Unasikia?
Naona hali yake inazidi kutengamaa. Ina maana zimebaki siku chache ataenda kwao. Nini?
Yaani usinifanye nikajuta yote niliyoyafanya. Kwani mwanangu huyu binti akikaa hapa unapungukiwa nini wewe?
Mama, nilimgonga tu na baiskeli. Hakuna kingine. Nilimgonga tu na baiskeli. Hakuna kingine kilichotokea mama. Sidhani kwa nini unataka kumng'ang'ania msichana aendelee kubaki pale nyumbani.
Yaani unajua kama umemgonga na baiskeli. Unaona ni tatizo dogo hilo. Wewe mtoto watu ulimvunja mguu wewe. Alafu unamwambia aondoke huko anaumwa. Hivi wewe atakayempokea nani wewe binti? Kwani akikaa hapa mpaka tumhudumie apone, wewe unapungukiwa nini? Na naye hangaika mimi sio wewe. Na bado unahangaikia dawa huyu mtoto wa watu apone. Alafu unasema bado kidogo aondoke nyumbani kwao. Kwa nini unataka kuleta mambo ya ajabu namna hiyo? Kwani akikaa hapa wewe unapungukiwa nini mwanangu?
Mimi sielewi unataka nini mama na huyu msichana. Sikuelewi kwa kweli.
Hivi wewe Golu unavyofikiria mimi nitakuwa na kitu gani? Au huyu mtoto wa watu? Wewe ulimwona alivyokuwa ameumia? Eh? Mimi usiku kucha nalala macho na kesha nahangaikia huyu mtoto ili apone. Unamwona namfanyia mazoezi kidogo ajambo, unasema bado siku kidogo ataenda nyumbani kwao.
Mimi sielewi na nini na nini. Sielewi kuna kitu gani kipo nyuma yako. Sielewi.
Golu, mambo mengine unavyoongea unayafikiria. Kwani anakubana nini huyu binti wa watu akikaa hapa? Huyu aondoki mpaka apone. Usijidanganye hata siku moja, bado yupo sana.
Mama, kama kuna kitu chochote kinaendelea wewe na basi mimi nipe. Siwezi kukubali.
Huyu aondoki mpaka apone. Usijidanganye hata siku moja, bado yupo sana.
Na umeniwahi kidogo ndio nilikuwa nakuja hivi.
Hapana, mimi ndo nimewahi, ndo mwenye shida.
Mama, sio kwamba una shida, na shida ni mimi hapa. Maana pale ndo amestiria mamangu.
Hapana, mimi ndo mwenye shida. Ungekuwa mwenye shida si ungewahi? Hesabu ni shilingi ngapi?
Hiyo 7,000.
Mlinipa shilingi ngapi?
Ndio 10,000.
3,000 nimekata za siku alizolala mama yenu. Kwa hiyo 7,000 inamaanisha nimerudisha hela yenu. Twendeni mkafukue mzigo wenu.
Mama, mbona bado mapema mno? Hebu tupe hata siku moja tu kwa ajili ya mimi kufanya maandalizi. Maana nikimtoa pale nitampeleka sehemu nyingine wapi tena?
Mapema ni siku ngapi nimemweka mama yenu? Mbona hamna jema nyinyi? Hata hivyo nimewaonea huruma. Na hata ninapokuambia hivi, mwanangu mimi ni mkali vibaya mno. Wewe mwenyewe ni shahidi, siku ile amekupiga na mapanga ya ubapa. Na endapo mtachelewa kutoa ule mwili, mwanangu mimi atakuja kukupiga na utaenda kumfuata mamako pale ukalale pale. Pale. Umenielewa eh? Kwa hiyo naomba mfanye haraka. Sitaki matatizo. Nimeshawasaidia vya kutosha. Na laiti kama mkiendelea kukaa, akija mwanangu hapa, msinilaumu. Kitakachowakuta ni siri yenu.
Tutamzika wapi? Tutamzika wapi? Tutamzika wapi? Tutamzika wapi?
Unajua maana ya kutoroka? Na kama utatoroka, familia yako itapitia matatano. Ninakuomba urudi kwa sababu hapo ulipo bado hujapona. Naomba urudi. Naomba urudi, bado hujapona, nikaendelee kukuhudumia mwanangu.
Tutamzika wapi? Tutamzika wapi? Tutamzika wapi? Tutamzika wapi?
Waalaikum salaam. Salama. Kwema. Wewe vipi?
Ah, samahani. Nimemrudisha huyu binti, aligongwa na kijana wangu na baiskeli alipokuwa anatoka shamba kwa bahati mbaya. Kwa hiyo nimemhudumia, baada ya siku kadhaa nilipoona mguu umetengemaa ndio nimemrudisha nyumbani.
Mama, labda kama sijakuelewa. Umeondoka hapa nyumbani ukiwa na siku ngapi? Siku tano. Mama, hebu hili swali sikae upande wangu mimi, likae hata upande wako wewe. Je, mwanao wa kike unaweza ukamruhusu akakaa kwa mtu siku 5 bila taarifa yoyote, bila mawasiliano yoyote?
Hapana, yaani amekaa hizo siku kwa sababu nimeona siwezi kumrudisha huku bado anaumwa. Bado nimemhangaikia, nilivyoona mguu umetengemaa nikasema sasa twende nyumbani. Nisingeweza kumrudisha, hata kutembea alikuwa hawezi.
Sawa mama. Ndiyo mama yangu, mimi nakuheshimu sana. Toka siku ya kwanza umekuja ukanisaidia hili swala ambalo niko nahangaika nalo, kumstiri yule mamangu, nilikuheshimu tena nilikuheshimu sana. Lakini katika hili swala mama, mimi mpaka hapo sina tena mamlaka nalo kwa sasa. Kama alivyoondoka akiwa mzima, naomba arudi akiwa mzima. Kama siku 5 umeweza kukaa naye bila taarifa yote, ina maana wewe unanimudu kwa design yote, unanimudu kwamba akipona tunamrudisha. Lakini nini? Wewe usiongee chochote.
Kaka, mimi mdogo wako lakini.
Sawa, wewe ni mdogo wangu. Na wewe kwa upumbavu wako kakaa kwa mtu bila kaka yako kujua, bila hata kuleta taarifa kwa kaka yako, ukakaa tu ukalizika nyumbani kwa mtu. Kwa hiyo ninachokisema hivi mama, beba huyu mtu wako arudi alikotoka.
Naomba unisamehe babangu.
Mama, nimekuelewa ndio.
Sikumweka kwa nia mbaya, nilikuwa namhangaikia kwanza.
Sawa, sawa. Huyu bado umeniambia ametengamaa, huyu bado hajatengamaa. Navyomuona hapa ni mgonjwa, tena ni mgonjwa yule ambaye atakiwa alazwe.
Lakini tusitengeneze chuki. Tunaweza tukakaa.
Wewe bwana, tena nakuheshimu sana. Toka ulivyonipiga mapanga na kunizalilisha pale, nilikuwekea kinyongo tena kikubwa sana. Na leo umeingia katika mikono yangu. Sawa, mama, beba mtu wenu arudi alikotoka.
Tusamehe baba.
Mama, naomba nielewe, beba mtu wenu arudi alikotoka.
Tutamzika wapi?
Kaka nini?
Tutamzika wapi?
Rudi ulikotoka.
Tutamzika wapi?
Mama, hebu nendeni, nendeni.
Tutamzika wapi?
Kama mliweza kukaa naye siku zote hizo hapo, leo ndo mnajifanya mnakuja kumleta. Na bado mnamleta akiwa bado mgonjwa. Au mnataka nifie tena humu ndani niwe na mingaika na mizigo miwili? Mzigo mmoja tu unanitoa jasho.
Asiyejua thamani ya binadamu mwenzie, hata imani hana, hana, hana.
Eti baba, baba.
Asiyejua maumivu ya binadamu mwenzie, hata huruma hana, hana, hana. Iweje mrithi wewe mke wa kakako, iweje mrithi wewe baada ya kufa ndugu yako, iweje mrithi wewe mke wa kakako, iweje mrithi wewe baada ya kufa ndugu yako. Kwa mke anarithiwa tena kwa lazima
Nakuomba John babangu, niko chini ya miguu yako, punguza hasira babangu. Ni bora hata tuwaite wao wenyewe waje wafukue wenye mwili yao. Wewe hata ukiufukua utaupeleka wapi? Naomba upunguze hasira mwanangu, naomba msaada.
Tutamzika wapi? Tutamzika wapi? Tutamzika wapi? Tutamzika wapi? Asiyejua.